Tunataka Allah atupe nini? Lakini katika kumwamkia mgonjwa kuna thawabu kubwa, kwa sababu ndani yake kuna ulfa. Ulfa ni ule umoja, yaani yule mgonjwa akiwa anaumwa, wewe ukenda, anajiona kumbe mimi ni mtu wa watu, na Allah kalimiza ili sisi. Lakini kuna nini? Kuna shafaq, kuna huruma kutoka kwako wewe nyumbani kwako kwenda hospitali au kwenda nyumbani kwa mgonjwa. Hii ni dalili ya wewe una huruma. Hii ni dalili ya kwamba wewe una imani. Lakini pia kuna ile taanis, kule kwenda kumliwaza yule mgonjwa na kumfariji mgonjwa. Yanapokusanyika mambo haya, Allah anakupa thawabu kubwa sana. Wewe uliyekwenda kumsalimia mgonjwa, kwa mujibu wa hadithi hii, malaika 70,000 wanakuombea dua mpaka unarejea, na sio kurejea tu, kama ulienda jioni mpaka asubuhi. Faida moja kubwa sana hii. Nani asiyetaka kuombea dua na viumbe vitukufu? Nani? Viumbe ambavyo ni mukarrabun, viko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambavyo ni maasumina, ambavyo havina madhambi, dua zao ni makbulu malaika.